Joro. Sasa mtu wetu alipikwa kupelekwa kwa
Na Wizara ya Leba imetakiwa kushinikiza utekelezaji wa kiwango cha chini cha mishahara ya walinzi wa binafsi ili kuendana na hali ya uchumi uliopo sasa. Uongozi wa Chama cha Kitaifa cha Walinzi wa Binafsi umeirai wizara hiyo kufanya hima na kuhakikisha mwongozo huo uliotolewa na mamlaka ya usimamizi wa walinzi wa kibinafsi unatekelezwa mara moja. Wakizungumza siku chache baada ya kuandaliwa kwa mkutano wa hadhara wa kuanzishwa rasmi usajili wa mabawabu hapa nchini, viongozi wa muungano huo wametaka kutoingizwa siasa kwenye suala hilo. Wakati huo huo, wamezidi kuzirai kampuni za walinzi wa kibinafsi kutekeleza sera hiyo mpya kikamilifu.
Kila wakati the problem katika industry ya private security si mambo mengi watu wanaongea. Private security imekuwa na challenge tu moja, enforcement of the minimum wage. Hiyo ndio problem ya kwanza, ya pili na ya tatu. Katibu Atwoli amefanya a lot of efforts. Amekuwa kila mwaka tunaenda tunakaa kwa COTU, ana propose mambo ya minimum wage guidelines, wanakubaliana na mwenzake ambaye ni Jacqueline Muko. Hata kabla Bwana Fazul Mohamed akuje, hii mambo imekuwa for several decades, bali shida mahali tumekuwa nayo ni minimum wage compliance by the employers, because the Ministry of Labor has always failed to enforce that minimum wage.
Mr. Faisal, Secretary General wa Kenya Private Security Workers Union, asante sana, tumeshukuru. Haji yetu ni moja tu, hapana mbili, moja tu, 30,000 kwa mfuko, na itakuwa Mungu akijalia atakuwa, kwa sababu.
Na mtazamaji, taarifa hii.